Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Tunakuzungusha kila pembe kote ulimwenguni.
Na hivi leo kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi ikiwemo taarifa kuhusiana na taharuki ambayo imetanda baina ya Urusi na Ukraine, huku nchi nyingi zikiwataka raia waondoke nchini Ukraine na kuonya kuhusu kukithiri kwa taharuki.
Kando na taarifa hiyo pia takupeleka huko Tunisia ambapo Rais Kais Saied alitia saini agizo la kubuni baraza kuu la muda la idara ya mahakama.
Kando na hayo, mtazamaji, baadhi ya nchi na maeneo duniani yalegeza kanuni za kuzuia kusambaa kwa COVID-19 ila kwa tahadhari kufuatia kupungua kwa visa vya maambukizi na vifo. Hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Usiende mbali. Karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Taharuki imetanda baina ya Urusi na Ukraine, huku Urusi ikitahadharishwa kwamba huenda ikawekewa vikwazo iwapo itaamua kuishambulia nchi hiyo jirani.
The United States is prepared no matter what happens.
Rais Joe Biden wa Marekani alihimiza suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo baina ya Urusi na mataifa ya Magharibi kuhusiana na Ukraine ili kuimarisha usalama na udhabiti barani Ulaya. Urusi imekuwa ikishutumiwa kwa kuongeza idadi ya wanajeshi kwenye mpaka huo kwa lengo la kuivamia Ukraine, lakini imekuwa ikikanusha shutuma hizo.
And we are ready to respond decisively to Russian attack on Ukraine, which is still very much a possibility.
Na Rais Vladimir Putin wa Urusi aliwaarifu wanahabari alipokamilisha mkutano wake na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz kuwa Urusi iko tayari kushauriana na mataifa ya Magharibi kuhusiana na baadhi ya masuala yanayohusiana na kupiga marufuku kupelekwa kwa makombora barani Ulaya na kudhibiti mazoezi ya kijeshi barani humo. Alisema kuwa azma ya Ukraine ya kujiunga na shirika la NATO ni tishio kubwa la kiusalama kwa Urusi. Putin pia alisema kuwa nchi yake hainuii kuanzisha vita na Ukraine bali kusuluhisha suala la kuongeza nchi wanachama wa NATO kupitia njia za amani. Kwingineko, Marekani ilitangaza kwamba itahamisha ubalozi wake nchini Ukraine kwa muda kutoka jiji kuu Kiev hadi jiji la Lviv magharibi ya nchi hiyo kufuatia taharuki kwenye mipaka ya Ukraine.
We are in the process of relocating our diplomatic staff from Kiev to Lviv. The staff in Lviv, including our chargé, Kristina Kvien, will remain engaged with the Ukrainian government, coordinating on diplomatic efforts.
Vilevile, Marekani iliwahimiza raia wake kuondoka nchini Ukraine mara moja kwa kuhofia kuzuka kwa vita nchini humo. Na Uturuki pia iliwashauri raia wake wajiepushe kusafiri kwenye eneo la mashariki ya Ukraine huku taharuki kitanda baina ya Urusi na Ukraine. Uturuki hivi majuzi iliimarisha juhudi zake za kupatanisha Urusi na Ukraine ili kudumisha amani katika kanda hiyo. Na Israel iliwahimiza raia wote wa Israel walio nchini Ukraine waondoke haraka iwezekanavyo kwa kuhofia uwezekano wa kuzuka kwa vita baina ya Urusi na Ukraine. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alishauriana na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz ambapo walijadili mchakato wa amani nchini Ukraine na hatua za kisheria za kuilinda Ukraine na pia suluhu za kidiplomasia kuhusiana na taharuki baina ya Urusi na Ukraine.
Naam, tukiachana na hayo ya Urusi na Ukraine, tuelekee huko Tunisia ambapo Rais Kais Saied wa Tunisia alitia saini agizo la kirais la kubuni baraza kuu la muda la idara ya mahakama kuchukua mahala pa ile alilolivunja.
Baraza hilo la muda litaongozwa na rais wa kwanza wa mahakama itoayo maamuzi ya mwisho, huku rais wa mahakama ya kiutawala na rais wa mahakama ya ukaguzi wa hesabu wakiwa makamu wa rais. Kulingana na agizo la rais, ana haki kamili ya kushinikiza kuondolewa kwa hakimu yeyote anayeshindwa kutekeleza majukumu yake kwa njia ifaayo kupitia ripoti iliyoandikwa na mkuu wa serikali au waziri wa haki. Mnamo tarehe 6 mwezi huu, rais wa nchi hiyo aliamua kuvunja baraza kuu la idara ya mahakama kuhusiana na madai ya ufisadi miongoni mwa mahakimu wengi.
Tuelekee nchini Misri ambapo rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi alishauriana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Ujerumani aliyezuru nchi hiyo Annalena Baerbock kuhusiana na masuala ya ushirikiano na yale ya kanda hiyo yanayohusisha nchi hizo mbili.
Sisi alisema kuwa nchi yake inachukulia ushirikiano na Ujerumani kuwa nguzo muhimu kwa uhusiano baina ya Misri na bara Ulaya wakati wa mkutano uliofanyika kwenye jiji kuu Cairo, kwa mjibu wa taarifa ya afisi ya rais nchini Misri. Sisi alisifu ushiriki wa kampuni za Kijerumani katika miradi ya maendeleo nchini Misri katika miaka hivi majuzi na kukaribisha uwekezaji zaidi nchini humo. Kwa upande wake, Baerbock alisema kuwa Ujerumani inadhamini uhusiano baina yake na Misri ambao aliutaja kuwa nguzo ya udhabiti katika eneo la Mashariki ya Kati na barani Afrika. Sisi na Baerbock walikariri maafikiano baina ya nchi hizo mbili ya kuendeleza ushiriki na mashauriano baina yazo ili kukabiliana na changamoto zinazokumba eneo hilo, hasa swala la Wapalestina na hali nchini Libya. Ziara ya Baerbock nchini Misri ilikuwa sehemu ya ziara yake ya Mashariki ya Kati alipozuru Israel, maeneo ya Palestina na Jordan katika juhudi za kufufua mchakato wa kuleta amani kwenye eneo la Mashariki ya Kati baina ya Israel na Wapalestina.
Kenya iliandaa hafla ya kukabidhi shehena ya 8 na ya mwisho ya mpango wa mwaka 2018 wa misaada ya chakula kutoka China ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na baa la njaa na utapiamlo ambao umeongezeka kufuatia ukame unaoendelea.
Serikali ya Kenya ilisema kuwa msaada huu unajumuisha tani 890 za chakula na utasaidia kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwenye maeneo yanayokumbwa na kiangazi nchini Kenya. Chakula hicho hugawiwa maeneo kame na pia mipango ya lishe shuleni. Ilisema kuwa uhusiano bora baina ya nchi hizi umeimarika katika biashara, fedha, elimu na hata usaidizi wa kibinadamu. Mkuu wa shughuli katika ubalozi wa China nchini Kenya, Zhang Yijun, alisema kuwa nchi hiyo imekuwa ikitoa misaada ya vyakula tangu mwaka 2018 kama sehemu ya usaidizi wa kibinadamu humu nchini. Alisema kuwa tangu mwaka 2011 serikali ya China imetoa misaada ya dharura ya vyakula ya thamani ya dola milioni 55 za Kimarekani, huku nchi hizi zikiimarisha ushirikiano kuambatana na mpango wa biashara na muundo msingi.
Since 2018, when the Chinese government offered to provide the Kenya government with a total of 11,835 metric tons of rice worth 1.2 billion shillings.
Na shirika la chakula na kilimo duniani lilitoa misaada ya vyakula vya mifugo wakati maafisa wake walipozuru maeneo yanayokumbwa na kiangazi nchini Kenya. Shirika hilo pia lilianzisha mpango kabambe wa kukabiliana na wadudu waharibifu na kwekwe ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha na lishe bora humu nchini. Umoja wa Mataifa uliripoti kuwa Kenya iliathirika kutokana na kiangazi kikali zaidi kufuatia mvua duni katika misimu mitatu kwenye maeneo kame. Wito pia ulitolewa na kuimarisha juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Tilio Ismail Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Tukisonga mbele, makabiliano baina ya wakaazi wa Kipalestina na walowezi wa Israel yalizuka katika eneo la Sheikh Jarrah mashariki ya Jerusalem baada ya mbunge mmoja wa Israel kufungua tena afisi yake katika eneo hilo.
Kwenye taarifa, maafisa wa polisi wa Israel walisema kuwa Wapalestina 6 walikamatwa wakati wa ghasia hizo. Walisema kuwa watu kadhaa walijeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Maafisa wa polisi waliwatawanya waandamanaji waliokaidi amri ya kusitisha ghasia hizo. Makabiliano hayo yalichochewa na taarifa iliyotolewa na Itamar Ben-Gvir ambaye ni kiongozi wa chama cha Otzma Yehudit ya kutangaza kwamba atafungua afisi katika eneo hilo ili kutetea maslahi ya Wayahudi. Wakati huo huo, maafisa wa polisi walimkamata dereva mmoja mashariki ya Jerusalem aliyemgonga mwanaume mmoja wa Kiyahudi wa umri wa miaka 20 katika eneo hilo. Kituo cha redio cha kiserikali cha Kan Bet, waandamanaji wa Kiyahudi walidai kwamba kisa hicho kilihusiana na shambulizi la kugongesha gari Lakini mshukiwa alikariri kwamba alishindwa kulidhibiti gari baada ya kunyunyuziwa pilipili na waandamanaji wa Kiyahudi. Ben Gvir alikuwa amewasili huko Sheikh Jarrah kufungua afisi hiyo ambapo ghasia hizo zilizuka upya. Polisi walisema kuwa Wapalestina wawili walikamatwa. Sheikh Jarrah iko Jerusalem Mashariki, eneo ambalo lilitekwa na Israel wakati wa vita vya mwaka wa 1967. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Bunge la Libya lilipigia kura kwa kauli moja kumchagua Fathi Bashagha kuwa waziri mkuu mpya wa taifa hilo.
Tangazo hilo lilitolewa na msemaji wa bunge Abdullah Blehij kwenye taarifa. Bashagha alikuwa waziri wa usalama katika serikali ya zamani ya Umoja wa Kitaifa iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kabla ya serikali iliyoko kuidhinishwa mapema mwaka uliopita. Waziri mkuu wa muda Abdul Hamid Dbeibah alisema kuwa serikali yake itasalia wadhifani hadi uchaguzi utakapofanyika na kwamba iyakabidhi tu mamlaka kwa serikali itakayochaguliwa. Hivi majuzi, spika wa bunge Aguila Saleh alisema kuwa muda wa serikali ya Dbeibah umekamilika, akitoa wito wa kuteuliwa kwa nyingine. Bunge la nchi hiyo liliondoa imani yake katika serikali ya Dbeibah mwezi Septemba mwaka uliopita na kuidumisha ikiwa ya muda. Serikali ya Umoja wa Kitaifa iliteuliwa na Baraza la Mashauriano ya Kisiasa nchini Libya lililobuniwa na Umoja wa Mataifa mwezi Februari mwaka uliopita na kukomesha migawanyiko ya kisiasa iliyodumu kwa miaka kadhaa nchini humo. Uchaguzi mkuu nchini humo ulifaa kufanyika tarehe 24 mwezi Disemba mwaka uliopita, lakini ukaahirishwa kwa muda usiojulikana kutokana na masuala ya kisheria, kwa mujibu wa Tume Kuu ya Kitaifa ya Uchaguzi. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, nchi na maeneo mbalimbali duniani yameendelea kulegeza baadhi ya kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19 ila kwa tahadhari, huku visa vya maambukizi na vifo vikipungua.
Serikali ya Tunisia iliondoa kafyu ya usiku iliyowekwa kwa mwezi mmoja kuzuia msambao wa COVID-19. Sekta zote zilihimizwa zidumishe kanuni kama vile kuvalia barakoa, kutokaribiana na kuhakikisha kuna hewa ya kutosha katika maeneo ya ndani. Kadhalika, watu wote watakaowasili nchini humo hawatahitajika kubainisha kwamba hawana ugonjwa huo. India pia ililegeza kanuni kuhusu wasafiri wa kimataifa na kuondoa orodha ya nchi zinazokabiliwa na hatari zaidi zilizotangazwa kufuatia kuzuka kwa aina mpya ya Omicron. Na serikali ya Mongolia ilifutilia mbali kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo zilizotangazwa mwezi Februari mwaka 2020, isipokuwa kuvalia barakoa, kutokaribiana na kudumisha usafi. Hii ni baada ya idadi kubwa zaidi ya watu kupata hata dozi 4 za chanjo dhidi ya COVID-19. Na baadhi ya kanuni zimelegezwa nchini Italia, ikiwemo kutovalia barakoa kwenye maeneo ya nje isipokuwa kwenye mikusanyiko ya watu. Watu watahitajika kuvalia barakoa kwenye maeneo ya ndani zikiwemo kumbi za filamu hadi mwisho wa mwezi ujao. Maeneo ya burudani vikiwemo vilabu vya usiku pia vilifunguliwa tena. Hii ni kufuatia kupungua kwa visa vya maambukizi na vifo kutokana na ugonjwa huo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na nchini Ethiopia, Ethiopia ilizindua jengo la kihistoria la urefu wa mita 209.15 lililojengwa katikati ya jiji kuu Addis Ababa, lililo na benki kubwa zaidi ya umma nchini humo. Jione.
Makao hayo makuu ya benki ya kibiashara ya Ethiopia yalijengwa na kampuni kubwa ya ujenzi na uhandisi ya China. Hafla hiyo ilisadifiana na maadhimisho ya miaka 80 tangu kuanzishwa kwa benki hiyo na ilihudhuriwa na maafisa wakuu wa serikali ya Ethiopia, wajumbe wa Kichina nchini Ethiopia na wawakilishi wa benki hiyo na kampuni hiyo ya ujenzi. Mradi huo umesifiwa na wataalamu nchini Ethiopia na linachukuliwa kuwa jengo refu zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki. Ujenzi wa mradi huo ulianza mwezi Juni mwaka 2015 kwenye ardhi ya mita 165,000 mraba Masafa mafupi kutoka makao makuu ya Muungano wa Afrika ambayo pia yalijengwa na kampuni hiyo ya Kichina. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo ya Dunia Wiki Hii, na sasa ni wakati wetu kuelekea kwenye mapumziko.
Wewe mtazamaji usiende mbali, manake katika awamu ya pili Dunia Wiki Hii kirejea, tunazo taarifa lukuki zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Naam, hii ni Dunia Wiki Hii moja kwa moja kupitia KBC Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, ni fahari yetu kukujumuisha wewe katika awamu hii ya pili. Karibu tena.
Katika awamu hii ya pili tunaangazia taarifa ya wasichana kadhaa wa umri wa kati ya miaka 15 na 20 ambao walipata mafunzo ya majuma matatu katika fani ya upigaji picha huko Goma, kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mafunzo hayo yaliyotekelezwa na shirika moja lisilo la kibiashara yananuiwa kuimarisha idadi ya wanawake katika taaluma hiyo ambayo wahusika wengi ni wanaume, huku yakiwahusisha vijana wa kike katika ajenda ya kijamii na kukabiliana na ukosefu wa haki kwa kubadili mkondo wa hali. Wasichana hupata mafunzo ya usanii, biashara na haki za binadamu. Mpango huu wa kisanii ambao huangazia zaidi wasichana huandaa mafunzo ya mara kwa mara katika taaluma ya upigaji picha, utayarishaji filamu, ngoma, uchoraji na mitindo ya mavazi. Huwa unatoa fursa mwafaka kwa vijana wa kike nchini humo ambao hukumbwa na changamoto ya ukosefu wa usawa katika jamii ya kudhihirisha uwezo wao kikamilifu. Mpango huo unaonekana ukinuia kuwa nguzo kuu ya kuimarisha haki na uongozi wa wanawake na kuwahimiza wanawake kujihusisha katika biashara. Tilio Ismail Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Yemen, Hans Grundberg, alisema anaratibu mfumo utakaobainisha mpango wake na kuwafikia suluhu jumuishi ya kisiasa, ikiwemo kuanzisha mchakato wa hatua mbalimbali.
Kupitia mchakato huo, masuala ya pande zinazozozana yanaweza kushughulikiwa katika muktadha wa ajenda ya nchi hiyo kwa jumla, kwa kuzingatia masuala matatu ya siasa, usalama na uchumi, kwa mujibu wa taarifa ya Hans kwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Despite all these challenges, Mr. President, there is a way out of this war. Allowing the war to continue is a choice, and so is ending it. We all know that ending it will not be easy, but I firmly believe that it is possible.
Alisema kuwa ataanzisha msururu wa mashauriano kwa lengo la kuratibu mfumo huo. Alisema atashauriana na wadau mbalimbali nchini Yemen, zikiwemo pande zinazozozana, vyama vya kisiasa, wawakilishi wa mashirika ya kijamii, wataalamu wa nchi katika masuala ya kisiasa, kiusalama na kiuchumi. Alisema kuwa mashauriano hayo yanaangazia maazimio na maono ya raia wa nchi hiyo ya kukomesha mzozo huo. Alisema kuwa kuwajumuisha wote, hasa wanawake, ni swala muhimu katika mashauriano hayo. Alisema kuwa kwa muda mrefu raia wa Yemen hawajakuwa na mchakato wa kisiasa na bila matumaini kwamba mzozo huo utakomeshwa. Kupitia kuanzishwa kwa mchakato huo kabambe katika juhudi za kushughulikia masuala makuu kuhusiana na mzozo huo, matumaini ya kukomesha mizozo ya kijeshi, kisiasa na kiuchumi yanaweza kurejeshwa. Grundberg alisema anatarajia kuwasilisha mfumo huo hivi karibuni.
Na aliyekuwa rais wa Afghanistan Hamid Karzai alihimiza Marekani irejeshe mali ya nchi hiyo inayozuiliwa nchini humo. Na aliyekuwa rais wa Afghanistan Hamid Karzai alihimiza Marekani irejeshe mali ya nchi hiyo inayozuiliwa nchini humo.
I request President Joe Biden to return the Afghan money back to the Afghan people.
Marekani imesimamisha zaidi ya dola bilioni 9 za Kimarekani za mali ya Benki Kuu ya Afghanistan baada ya vikosi vyake kuondoka nchini Afghanistan mwezi Agosti mwaka uliopita. Hatua hiyo huchukuliwa kuwa chanzo kikuu cha msukosuko wa kiuchumi katika nchi hiyo ya bara Asia inayokumbwa na vita. Rais Joe Biden wa Marekani alitia saini agizo la kirais kwa lengo la kugawa dola bilioni 7 za Kimarekani kati ya mali hiyo ya Afghanistan kufadhili misaada ya kibinadamu nchini Afghanistan na kuanzisha hazina maalum ya dola bilioni 3.5 za Kimarekani kuwafidia waathiriwa wa mashambulizi ya kigaidi yaliyotekelezwa nchini Marekani mwaka 2001. Karzai alisema kuwa raia wa Afghanistan Wanaomboleza pamoja na raia wa Marekani kufuatia mashambulizi hayo, ingawa hakuna raia yeyote wa Afghanistan aliyehusika kwenye shambulizi hilo, na hivyo basi Biden anafaa kubadili uamuzi wake.
Yamkini wa Palestina 165 walijeruhiwa wakati wa makabiliano na wanajeshi wa Israel katika eneo la kaskazini ya ukingo wa magharibi ya mto Jordan, kwa mujibu wa maafisa wa matibabu na walioshuhudia tukio hilo.
Wapalestina walioshuhudia tukio hilo walisema kuwa makabiliano makali yalizuka viungani mwa vijiji vya Beita, Beit Dajan, Burkin na Huwara kusini na mashariki ya jiji la Nablus na viungani mwa jiji la Kekila. Shirika la Red Crescent huko Palestina kwenye taarifa lilisema kuwa yamkini waandamanaji 125 walijeruhiwa, wakiwemo wawili waliopigwa risasi zilizofyatuliwa na wanajeshi wa Israel. Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa waandamanaji waliokuwa wakipinga makazi ya Israel waliwarushia mawe wanajeshi wa Israel waliokuwa wakishika doria viungani mwa vijiji hivyo na kuchoma taili. Israel ilitwaa maeneo ya ukingo wa magharibi ya mto Jordan na Jerusalem Mashariki ambayo Wapalestina hudai ni yao wakati wa vita vya Mashariki ya Kati mwaka 1967. Wapalestina wanataka kuanzisha taifa lao huru kwenye maeneo hayo. Mashauriano ya moja kwa moja ya kuleta amani baina ya Israel na Wapalestina yalikwama mwaka 2014 kutokana na tofauti kubwa. Kwingineko, Jordan na Ujerumani zilikariri suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kwa mzozo baina ya Wapalestina na Israel na kudumisha amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Nchi hizo mbili zilitoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za kimataifa za kurejesha mashauriano baina ya Wapalestina na Israel.
Mwanaharakati mmoja nchini Cameroon anatekeleza kampeni dhidi ya ghasia miongoni mwa vijana. Jione.
Mwanaharakati huyo Christian Achalekeleke wa umri wa miaka 31 aliyekuwa akirandaranda barabarani katika mji mmoja kusini magharibi ya nchi hiyo alishuhudia ghasia za kila siku. Aliamua kubadili mkondo wa maisha yake na akaamua kupata elimu. Baadaye alijiunga na shirika moja linaloongozwa na vijana nchini humo ambalo huwapa vijana uwezo katika kuleta amani. Mwanaharakati huyo amepata tuzo kadhaa za kimataifa huku akitajwa miongoni mwa vijana 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika, huku akiwa mtaalam wa masuala ya maendeleo ya kimataifa, juhudi za kuleta amani na kukabiliana na ugaidi. Shirika hilo hutoa mafunzo kwa vijana hasa kutoka maeneo yaliyokumbwa na vita tangu mwaka wa 2017 vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu huku wengine zaidi ya milioni 1 wakipoteza makazi. Mnamo mwaka 2015 shirika hilo lilianzisha mpango unaonuia kuwarekebisha tabia wahusika wa ghasia. Mpango huo uliwalenga wafungwa 5,000. Kupitia mpango huo wafungwa wamepata matumaini na kupata mwanzo mpya wa maisha. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Kwingineko, vikosi vya usalama nchini Uturuki viliwazuilia wahamiaji 197 wasio na vyeti na watu 10 wanaoshukiwa kuwa walanguzi wa binadamu katika jimbo la Izmir, magharibi ya nchi hiyo, kwa mujibu wa kituo cha habari cha kiserikali cha TRT.
Wahamiaji hao ambao uraia wao haukubainishwa mara moja walizuiliwa wakiwa kwenye mashua iliyokuwa ikielekea Italia, huku washukiwa hao wa ulanguzi wa binadamu wakikamatwa wakiwa kwenye mashua hiyo na nchi kavu. Kama mapito muhimu kwa watu wanaotafuta hifadhi wanaoelekea barani Ulaya, Uturuki huwahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 4, ambapo milioni 3.7 kati yao ni raia wa Syria. Awali, maafisa wa Uturuki walitangaza kwamba hawawezi kushughulikia swala hilo peke yao na kuzihimiza nchi za bara Ulaya kuwajibika zaidi. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndipo tunalikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia.
Bila shaka wanasema lisilobudi hubidi. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo katika kipindi Dunia Wiki Hii
kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka. Bye bye.